Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Tumefanya kazi mzuri, naamini huko tunakokwenda mbele tuna fursa kubwa ya kufanya vizuri zaidi. Kwa vile nimeona nishare na nyinyi yale ninayoyaona kila siku, ambayo naamini tukishare nayo tunayoyaona na tukizungumza vizuri tutaweza kwenda vizuri zaidi kuliko kuzungumza speech ya kutumia tu, ambayo sio jambo nafikiri sio zuri. Utendaji wa Wizara ya Maji kama mnavyojua na mtasikia baadhi ya klipu, Wizara ya Maji kwa muda mrefu utendaji ina changamoto kubwa, lazima tuanzie hapo. Kwa muda mrefu utendaji wa sekta ya maji una shida, na utamaduni wa sekta ya maji, kila pahala kuna utamaduni wake, na utamaduni wa utendaji wa sekta ya maji ni utamaduni ambao una shida kubwa, na lazima tubadilike. Binadamu lazima tubadilike, na nina bahati kwamba wanaweza kusema sasa watu wameanza kuona ukweli. Kama utendaji tulikotoka kule ulikuwa na shida, sasa wameanza kubadilika na tunaenda vizuri, kuanzia wizarani, kwenye mamlaka zenyewe mpaka kwenye RUWASA, kwa sababu watu ndio wale wale, hakujabadilika kitu. Kumetungwa sheria, lakini watu ndio wale wale, mental thinking, ufikiriaji wao ndio ule ule, hakuna tofauti kubwa. Tukitaka kweli kuisaidia nchi hii, tukitaka kweli tutoke hapo tulipo, tukitaka kweli kumtua mama ndoo kichwani, tukitaka kweli kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mindset za watu wa Wizara ya Maji lazima tubadilike. Hiyo hainipi shida, ninaona kwamba tunaanza kubadilika na ninaamini huko tunakokwenda kuna great future, wala hiyo haina shida. Sasa nikaona hilo la mwanzo, hata kama mimi nitatumia nguvu gani, hata kama naibu waziri atatumia nguvu gani, hata katibu mkuu atatumia nguvu gani, bila mindset kubadilika hatutokwenda. Kwa vile kwanza utendaji wetu huu tubadilike, efficiency yetu kusukuma vitu lazima tubadilishe Wizara ya Maji. Usukumaji wa vitu au usimamiaji wa vitu tuko slow. Mimi nitawaeleza ile iliyokuwa ukweli ukweli. Efficiency haipo. Efficiency ya Wizara ya Maji bado haipo. Efficiency yetu leo nayo, kama mambo yote yangalikuwa mazuri ingalikubalika, lakini efficiency yetu sio mzuri. The same time tuna changamoto kubwa sana mbele yetu. Ukiwa na tatizo ambalo ni gumu, inabidi kila siku utafute njia mbadala ya kutatua tatizo. Na vile hiyo ni moja, to change mindset, tukibadilika, tukiongeza nguvu, tukiwa very aggressive, tukipush vitu, mabadiliko makubwa sana yatatokea Wizara ya Maji. Mimi sina wasiwasi, 2020 mambo yatakwenda mazuri zaidi kuliko 2019. Always kama binadamu na matumaini makubwa. Kwa vile hilo la kwanza. Na katika kubadilika kuna mambo sisi yetu ya msingi ambayo tunatakiwa tuyaangalie. La kwanza kabisa ni performance, utendaji wenye, yani matarajio, performance ndio mtasemaje hapa, lakini nimekusudia kwa performance sasa kwenye mamlaka. Pili, jukumu la kusimamia miradi hii lazima tubadilike na tusukume sana mbele. Tatu ni uadilifu. Ni uadilifu. Ishu kubwa kwenye sekta ya maji, uadilifu unayumba. Kama uadilifu utakuwa uko vizuri, halafu tukawa very aggressive, bila shaka tutakwenda mbali zaidi. Na mimi kama kiongozi na sina wasiwasi, hiyo tutakwenda tu. Nikianzia kwenye mamlaka za maji, tunachukua data hiyo ambayo na nyinyi mmeiona, nafikiri nyinyi mnaifahamu, mwaka elfu ya Novemba mwaka huu Baadhi ya paramita nimezitoa kwa sababu hazitaonekana vizuri. Nime highlight with yellow. Najua Cyprian engineer CEO yuko hapa. Sina nia mbaya. Nia yangu ni kueleza potential za institution zetu. Ukiangalia DAWASA ambao ni ndio big, ile ni big brother kwenye mamlaka zetu. Production ya maji iko pale 12 nini 12 million 200 and 12.26, lakini maji yanayokuwa billed kama ni nusu. Wanazalisha 12, lakini wanaopeleka bill ni 7.2, ni half. This is a problem. Unatumia umeme mwingi, unatumia madawa mengi, wafanyakazi wanafanya kazi day and night, lakini unayo bill kwa wananchi ndio hiyo. This is a problem. Efficiency haipo hapa. Hii sio kama figure nimetengeneza mimi, na nimechukua mamlaka ya maji ya DAWASA as example kwa sababu ina potential kubwa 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 sana. Mimi ukiniuliza leo kama watajipanga vizuri, Engineer Cyprian na watu wake wana uwezo rahisi wa kwenda kuuza karibuni bilioni 15. Sasa hivi wanapata bilioni 10 kwa mwezi, na bilioni 10 hii imekuwa zaidi ya mwaka. Bilioni 10, bilioni 10 hakuna. Na wali target ilikuwaje 12, around 12, lakini imekuwa mwaka mzima bilioni 10. Hapa kuna problems. Kama kiongozi unabidi ufikirie alternative way ya kusolve problem. Hii ni traditional problem, lazima uje na unconventional way, yaani njia nyingine ya kutatua tatizo. Hii ni problem. Na mwaka 2020 tunategemea kwamba hizi data zitabadilika. Ilibadilika kipindi fulani ikaja 11, tukawa so happy, tunafurahia, lakini imerudi 10 na imekuwa persist pale pale, haiondoki. 10 billion revenue. Wakati DAWASA maji yanauza ni nusu tu ndo ana bill. This is a problem. Sasa hapa sisi kama wataalamu as a team tunatakiwa tufikirie tutatoka vipi kwenye hiyo. Huo ni mfano mmoja tu. Nikichukua huko juu huko nilikoweka mark nyingine, Arusha wana 1.27 lakini ni half. It's a problem. As a institution sisi kama wizara kama nini tuwasaidie hawa MDs waweze kutoka ile thinking ya wizara ya maji ya kizamani, kama wewe unakusanya hiyo hiyo unalipa hiyo wala huongezi hiyo sita, wakati wangu mimi siitaki. Let's be honest, hii haikubaliki, na nimeendelea kuwabana baadhi ya MDs kwa sababu hii. Sio kwamba nimewabana kwa kuwachukia. Rafiki yangu wa Iringa MD yuko hapa, ni rafiki yangu, alikuwa anaenda 650 milioni kwa mwezi, nikamwambia there is no way kama mimi nitafanya extension. Katibu mkuu kaniandikia madokezo nini, nafanya vizuri, nikamwambia forget, I need a number. Mimi siendi kwa maneno, naenda number. Engineers ni number. Samahani professor bana, this is a number, uniletee. Lakini anafanya kazi nyingi, anasimamia miradi, kaleta vizuri, tumefika 800 na kitu hii hapa leo. Ukiangalia Iringa haipo, lakini kuna 800 na kitu haipo, ipo pale Iringa 800, 800, 810 kutoka 650. Sasa ma MDs wote hawa kila mtu hawataki kujituma, hawataki kuondoka. Dodoma hapa tulipo iko pale mia elfu, 1.4, 1.5, 1. Wakati kuna potential kubwa Dodoma. Sasa hii ni shida. Vikao kama hivi tulizungumze jambo kama hili, mamlaka zetu zina perform vipi? Mamlaka zetu zitatoka vipi? Mamlaka zetu zitakwendaje? Maji ni asset kubwa kama unaitumia vizuri, lakini mamlaka bado hazijafanya vizuri. Ningalifurahi ningalikuja jana mimi na issue tuzungumze, Ni kazi yetu sisi kama viongozi tuwasaidie hawa MDs. Ni watu wazuri, wana uwezo mzuri, lakini sometimes unakwenda pahala mpaka unafika unaona there is no way out. Hiyo ni problem moja. Performance za mamlaka zetu bado ziko chini. Na performance usipofanya vizuri, hata miradi huwezi kutekeleza vizuri. Kwa vile lazima tuongeze nguvu kwenye performance. Sio huyo tu wa Iringa, hata dada yangu nani yule anaitwa kutoka Moshi pia naye nilimuondoa, nitaka kumuondoa kwa sababu hiyo. Si kwa sababu simpendi, nampenda sana, lakini mimi factor yangu muhimu naoangalia ni performance, performance based. Na institution zote ninazokwenda naangalia hivyo. Bandari ilikuwa naangalia hiyo, TCA ilikuwa naangalia hiyo, kila ninapokwenda performance based performance, sio maneno. Maneno hakusaidii kitu hapo. Mimi nikiondoka hapa nataka kuweka alama. Hutaweka alama kwa empty words. Wewe utaonekana ni empty words, unapiga maneno tu. It's a problem hapa. Nawaomba sana viongozi, nawaomba sana nyinyi mamlaka, hili tuweze kulisimamia. Mimi inaniuma sana mtu anakuja ananiambia nataka kufanya extension miaka 5, aongezee sijui miaka 3. Mimi nakataa. Lakini wakati huo huo hata kama naumia, nitaumia dakika 5, lakini msimamo lazima ukusanye, ukusanye, ukusanye. Uliomba mwenyewe na lazima utekeleze wajibu wako mwenyewe. Kama huwezi uondoke. Sikutaka kusema maneno haya leo kwa sababu mwisho wa mwaka, lakini hiyo lazima niwaambie. This is a fact. Lazima kwenye makusanyo tuweke nguvu. Hilo la kwanza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.